Mambo vipi? E bana, hii ndo podcast namba 1 ya michezo nchini Tanzania, podcast ya SPORT KITAA. Kama kawa, leo tuna discuss mambo mengi sana ya kimchezo nchini kwetu Tanzania na tutaenda duniani kiujumla. Bana, mambo vipi?
Eh bana, fresh bana, leo nimepoza kidogo baada ya kuongea vitu vingi sana last time, naona wazee wamenirekebisha kidogo, yani sielewi. Macho kama naona kama sioni hivi, si unajua.
Wazee
Mara ya mwisho nilifunguka vitu vingi, sasa nikakuta email imeandikiwa bana, kuwa makini hapo. Sasa sikujibu email.
Mara mwisho ulivyoongelea kuhusu wewe Aziz Ki.
Mambo yote tulikuwa tunaongea, mambo yote she, I say niliandikia email sijajibu. Wamekuja kunijibu kimatendo she. Lakini twende kazi.
Sawa sawa.
Tuko vizuri. Niambie ndugu yangu.
Maana fresh.
Bwana, wiki imeisha iliyopita, weekend ikaingia.
Ndio. Ndio.
Tunaona ligi imeanza.
Ndio. Ndio.
Premier League, ligi kuu NBC Tanzania.
Yeah. Kwenye ligi tumeshuhudia michezo kama minne hivi. Lakini nataka niongelee michezo kama mitatu hivi. Nitaigusia kwa kifupi. Mchezo wa Simba unajua waliwafunga Tabora 3-0.
Tatu. Ile mechi mimi nilikuwa najua inaisha moja.
Kwa nini?
Basi tu sio ya Simba wanapocheza, yani mipango hamna. Huku maelekezo huku maelekezo huku maelekezo, nikajua ile moja. Sasa mmejitahidi, tatu mmejitahidi. Forward vipi?
Kwenye forward si ashakuja ila hajacheza, yule Ateba amekuja ila hajacheza.
Nani aliyefunga goli? Okay.
Kwa hiyo mimi nilichokiona pale bana, wale Tabora walikuwa wanakaba sana. Walikaba sana, walirudi nyuma sana.
Ukicheza na timu kubwa ndo inavyokuaga. Lazima wakamie ukicheza na timu kubwa, yani kwenye kukamia ndo kuna high defending.
Walikuwa wanabana nafasi, Simba washindwa kutengeneza nafasi. Kipindi cha kwanza, cha pili, asilimia kubwa alikuwa anakaba sana kwa kushambulia, kwa kushtukiza. Lakini Simba kocha nimeona kikosi chake kile kile anachojaribu kukitengeneza. Kushoto SGR Budo Mutale, mbele Steven Mukwala, nyuma yake Jean Charles Ahoua, alafu kulia kule Balua.
Hivi Fernandez akucheza, Fernandez akucheza.
Alicheza Mavambo, alicheza.
Alicheza. Kipindi cha kwanza.
Kipindi cha alikuja akatoka baadaye. Alikuja akatoka baadaye. Lakini nani aliumia? SGR Budo Mutale.
Majeraha makubwa.
Bado taarifa haijatoka rasmi lakini ameumia.
Hawajampiga kweli michezo ya nje ya uwanja. Au kaumia, yani kaumia michezo ya nje ya uwanja au kaumia kweli kweli, yani kaumia kweli.
Bana, tulikuwa kuna banda moja la kisasa kabisa tunalopenda kuangalia mpira inaitwa Google Arena, liko mitaa Basiaya pale.
Wanasemaje wadau mtaani?
Basi mdau mmoja alivyomuona SGR anatoka pale Budo Mutale, akasema msumari huo tayari ashapigwa.
Hata hali mapema. Kwani anagombania namba na nani pale? Kwenye namba yake anagombania na nani pale? Yaani sabu zake.
Pale na nani Rastaman Kibu.
Bwana, hiyo kweli hiyo. Hiyo amempasua hiyo.
Sasa
Afu Kibu mtu wa Kigoma.
mimi nilichoona mtu wa Kigoma.
Mbaya sana hiyo. Sasa itabidi tufanye, itabidi twende tukachunguze. Hiyo unasema wewe hiyo yenyewe, kwa sababu Kibu hajazoea kusugua tangia msimu uliopita.
Na unajua mtu wa nyumbani.
Alafu zile hela alizochukua zilikuwa nyingi. Yaani akiamua kufanya uganga wa zile hela.
Afu
Chukua mashehe wote wa Kigoma.
hayo sio maneno yangu ndugu yangu.
Sasa nakuelekeza.
Sasa wana Simba wengi walikuwa wanalalamika Ahoua, Jean Charles Ahoua, wengine wanasema tumepigwa, wengine sababu Ahoua kuna
Si ndio yule mido mwembamba black.
alikuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast.
Namfananisha kama yule wa nanili yule wa Senegal yule Diakite.
Krépin Diatta wanafanya.
Sawa.
Sasa Ahoua chance dakika 16 kachukua mpira kakimbia kulia Balua.
Akapiga bati, akapiga juu ile, si ndio?
Sasa ile ya kwanza alipokonywa. Afu ile ya pili akapiga juu.
Kwa nini kocha simpange yule nani yule? Yule mido yule Tolu yule. Jina limenitoka.
OKF
Yule wa msimu uliopita Kongo, Kongomani.
Fabrice. Sasa Fabrice anacheza chini. Unajua huyu Ahoua 8-6.
Fabrice chini.
Huyu Ahoua yeye anacheza mbele zaidi.
10.
10 7 10.
Sawa sawa,
Kwa hiyo mimi nadhani kocha Fadlu anatakiwa awe mkali kwa mtu kama Ahoua, kwa sababu haiwezekani mchezaji akafanya maamuzi ambayo yanaikosti timu, anakimbia na mpira mita 10 15, anaamua ku attempt peke yake, inakuwa hovyo.
Execution ya mwisho inakuwa ovyo.
Kwa hiyo Kocha nadhani kidogo ana upole fulani, inabidi aongeze ukali. Hamwezi
Au tumpe game time.
Ahoua. Game time anapata.
MVP, lakini ni MVP yule.
Yeah, lakini sasa
Maana kama ni MVP maana yake apewe game time.
lakini pia afuate maelekezo ile timu ya watu ba.
Maelekezo anafuata kwa sababu kama kuna kocha anaenda anampanga, maelekezo anafuata, lakini je, hahitaji game time? Ndio swali, kwa sababu kama alikotoka yeye ni MVP.
Anahitaji.
Maana tayari yeye kitu anacho ndani yake. Yaani kama sasa hivi hayatokea AZIZI KI aende ligi nyingine.
Yeah.
Ukisema tumepigwa, unaweza kusema tumpe game time akae kwenye system.
Ni mchezaji mzuri. Yeah, ni mchezaji mzuri isipokuwa inaonekana kuna kitu anataka kuprove kwa mashabiki wa Tanzania. Bana, Mashujaa waliifunga Dodoma Jiji 1-0. Bana, goli la Mashujaa lilikuwa offside. Clear offside kwangu mimi na kwa watu ambao waliangalia kwenye marudio ya Azam TV, clear offside. Nadhani tumezungumza kwamba waamuzi inabidi wawe makini na maamuzi yao msimu huu, wawe na msimu mzuri, lakini nilishangaa sana kuona goli la offside likifungwa na Mashujaa na waamuzi wakalipitisha. Lakini nimependa kitu kimoja. Sasa hivi kuna tuzo za man of the match. Kwa mfano mechi ya Simba Awesu Awesu, I mean Chemalon.
Ina hela? Ina hela?
Kuhusu hela sijajua.
Sasa usishangilie tuzo kakati kama haina hela hamna.
Lakini itakuwepo kwa sababu walioanzisha
Kia kitita wameweka bei gani kitita?
hilo ngoja tutafuatilia. Lakini ile graphic designing kwamba man of the match ni kama Ulaya. Unaona?
Ndio anapewa hundi ile box kubwa.
Yeah. Lakini kitu kimoja bana, tumerudi kule kule. Kocha wa Pamba akawa anasema kwamba alipanga lineup mara tano, anaibadili lineup mara tano, kila akiipeleka kwa wasimamizi wa mechi wanamwambia kwamba hawa wachezaji hawako eligible kucheza, yani wachezaji vibali vyao zile ITC hazijatoka, hawako eligible kucheza. Kama unakumbuka msimu uliopita mechi ya Tabora na Azam wachezaji wacheza 8, Tabora wacheza 8 siku ile mechi ikachezwa dakika 15 20 ikaisha. Kwa hiyo nilikuwa naongea na mdau mmoja, mtu wa ndani kabisa kutoka shirikisho pale, mtu wa TFF, akanambia vilabu havipeleki taarifa TFF. Vilabu vinapeleka taarifa za wachezaji BMT ama Wizara ya Michezo,
Baraza la michezo maana.
uhamiaji kule kupata zile ITC, lakini wanachelewa sana kupeleka taarifa TFF. Kwa hiyo mwisho wa siku TFF kama hawana taarifa za wachezaji hawezi wakawapitisha moja kwa moja kwenye usajili. Kwa unakuta ligi ishaanza, baadhi ya wachezaji hawako eligible.
Lakini mchanganuo wa kuleta mchezaji kutoka nje mpaka na kikosi kinaenda kutajwa, kwa sababu mfano kama timu zimeingia tuseme 18 au 20 kwenye ligi, sawa.
Ndio.
Timu zote za ligi lazima zijistate kwamba okay, zenyewe zinaendeshwa hivi na hivi kwa msimu mpya, si ndio?
Ndio.
Including mwekezaji, kwa sababu lazima kusiwe na mwekezaji ambaye anakuwa na ile conflict of interest na vitu kama hivyo. Sasa unakuwaje na wewe umeenda kusajili mchezaji kutoka nje?
Yeah.
Kwa sababu wachezaji wanahitaji ITC ni wachezaji wanaotokea wa kigeni, wachezaji Unakuwaje wewe unatoka unaenda kumsajili mtu fulani kutoka nje, lakini mpaka anafika hapa documents zake hazina kazi?
Wa kigeni, yeah. Yeah.
Kwa sababu mimi ninavyofahamu kwa sheria ndogo tu, elimu ya sheria nilionayo ndogo, unapokuwa na mtu anakuja kufanya kazi hapa, lazima awe na kibali cha kazi, na kibali cha kazi kinakuwa aligned, kinakuwa kimeungana na hati yake ya kuishi hapa, visa.
Yeah. Ya kuishi, yeah.
Sasa unakuwaje vitu vyote umepita immigration kote huko mpaka unaingia hapa nchini, unaenda kambini, unakuwa kwenye timu ambayo ipo mkoani, tuseme kama Dodoma au Pamba au sijui nini, alafu mwisho wa siku unakuja unaambiwa una ITC.
Au Pamba, yeah. Ni kwamba kuna baadhi wana yani yeah.
Hamna logic. Kwa sababu vitu vyote vinafanywa na taasisi, vitu vyote vinatokea kwenye taasisi, vinatokea TFF, vinatokea immigration, vinatokea kwenye hiyo baraza la michezo, bodi ya ligi.
Yeah. Yani vilabu vinafanya kwa niaba ya wachezaji. Sasa unajua ITC inachelewaga kutoka baada ya, yani mchezaji anaweza akaja, sawa, akaja Tanzania, let's say amekuja kucheza Pamba, akajiunga na kambi ya Pamba na nini, ila ITC yake ambayo inamwezesha kucheza inaweza ikachelewa.
Sasa kwa nini ichelewe na kashaingia nchini? Wewe uone kama kuna hatari?
Yeah, of course ni hatari.
Yani lazima iwe hivyo, kwa sababu mimi naweza nikasema okay, mimi naweza nikawa mfano, sio, naweza nikawa nacheza mpira lakini nimetumwa kwenye mambo mengine.
Unakumbuka
Nikaja nikaingia nchini hapa nikasema nasubiri ITC. ITC kama haijatoka mimi sinakuwa na uwezo wa kufanya vitu vyangu tu.
Sasa nadhani vilabu vina
Ni vilabu, ni TFF. Lazima uliweke.
ni vilabu.
Kwa nini vilabu?
Kwa sababu vilabu ndo vinatakiwa kumpambania mchezaji apate ITC vikishirikiana na TFF.
Sawa, vina ucheleweshaji wake unatoka wapi? Kwa sababu kilabu akitoi ITC, TFF ndio inatoa.
Unajua TFF pia inabidi wawasiliane na shirikisho la kule nchi alotoka mchezaji ili waweze kutoa ITC.
Sasa tatizo liko wapi hapo? Kwamba kuongea na kushirikishwa na kuongea ni vitu ambavyo vinachukua muda kiasi hicho mpaka ligi inaanza.
Na TFF pia wana tatizo.
Tatizo lipo huku uendeshaji wa TFF. Lazima mchezaji kabla hajaja.
Bana. Sawa sawa. Yeah, of course ni tatizo. Nilikuwa nakwambiaje? Mmeshinda goli 4 bana.
Bana, hapo kweli hapo amenigusa.
Najua mwananchi. Mechi na Vitalo.
Mechi na Vitalo bwana, mimi nilisema, nikasema, nikaongea na nikawa narudia tena podcast iliyopita. Nikakuelekeza, nikakwambia kwamba hii mechi itakuwa na magoli mengi. Sasa hivi mfumo wa Yanga ni kupiga goli nyingi. Tumesikitika sana kwamba hazijawa tano. Kiukweli tumeenda, mimi tulikuwepo Avic Town baada ya mechi kupigwa kesho yake. Kocha alikuwa analalamika sana.
Kwa nini mjafunga 5?
Kocha mpaka tajiri alikuwa analalamika. GSM kalalamika sana, kaongea na wachezaji, bwana mimi siwezi kuwekeza hela nyingi hivi. Mchezaji analipwa milioni 70, milioni 100 kwa mwezi, alafu napata goli 4. Goli 4 kweli?
Alafu lakini hela za mama,
So, lakini sasa hela za mama hizo, hela za mama hizo tuna za kawaida hizo.
milioni 20.
Yaani hizo tunaendaga sisi tukisha, yani tunaenda ku clear vitu vidogo vidogo wachezaji, unajua. Lakini sasa tulielewa kwenye kikao cha timu kila mchezaji alikuwa nakupa sasa, ngoja nikupe story kilichotokea siku kwenye hicho kikao. Basi nilikuwepo Avic Town pale ndani, nakupa sasa za ndani zile.
Sawa.
Siku bwana kwenye kikao bosi akawa analalamika. Bwana yeye vipi? Inakuwaje?
Tajiri mwenyewe.
Tajiri mwenyewe, tajiri, kwa sababu engineer alianza kulalamika dressing room huko. Oya, mbona goli zinakawia hizo? Sio taka goli 5, sita, kwa sababu mfumo sasa hivi ni kupiga goli 5, 6 kuendelea. 4 ni goli chache. Piga piga kelele, piga kelele, sasa bana, inabidi fanya uchunguzi. Ikaja kujulikana, nakupa za ndani sasa hizo.
Yeah.
Bwana, kumbe wachezaji walikuwa wana exhaustion, uchovu.
Uchovu ule.
Niulize uchovu umetokana na nini?
Na nini?
Bwana, kumbe wachezaji walikuwa wanapeana zamu kwenda hospitali kumwangalia shemeji yetu.
Bana, nasikia kuna mwana Yanga mpya, kuna kijana mpya wa Yanga ameingia kwenye familia.
Umeelewa? Sasa hii nakupa, chukua.
Sawa?
Bwana Star Key Aziz Funguo.
Funguo Master Aziz.
Bwana amepata, bwana kuna mtu amepata key mdogo.
Ai.
Yaani huyo key mdogo alipozaliwa tu engineer akampa mkataba.
Mkataba na GSM.
Under 1 anacheza yani ile academy ya under 5.
Timu ya vijana.
Makidogo kazaliwa na bonge la upaja.
Lakini sasa
Yaani ili kujua kwamba yule mtoto hajapigwa, Aziz Ki hajapigwa yule mtoto.
subiri.
Mtoto katoka miguu yote. So, la kushoto, afu lips sasa.
Alaupaja kama Aziz Ki.
Mule mule Aziz Ki.
Ndio ile video ulinitumia ile.
Asa watu watakujua bana, asa watu wanauliza mbona mimi niko nasema kuhusu Mobeto alafu Kika hajazaa na Mobeto, watu hawajamuona Mobeto akiwa na mimba ujue.
Naona anaonekana Ndio.
Watu wamemuona aliyezaa mtu mwingine.
Hivi anaitwa nani yule dada?
Vanessa.
Anaitwa Vanessa.
Mimi siwezi kupepesa maneno, anaitwa Vanessa.
Sawa sawa.
Amezaa mtoto na Aziz Ki, mtoto mdogo.
Kwa yule ni Aziz Ki yule.
Sasa ukitaka mimi kudhihirishia nikuprovie, hiyo tutafutane baadaye. Lakini nilisema mimi hapa nikasema jamani, nyinyi mnaweza mkasema oh, Mobeto yuko na Aziz Ki nini na nini, lakini hamwezi jua.
Ndio.
Mobeto anaweza kawa na mzee Magoma, Mobeto anaweza kawa na mzee Mpiri, mkamnanibishia.
Sasa kwa nini unamtaja Magoma?
Lakini mimi nakupa kwa sababu siwezi kumtaja aliye naye siwezi kumtaja, asili ya Viki.
Mbona kama hayuko kwenye picha?
Yaani kiuhalisia Mobeto ambaye yuko naye pale Yanga pale kimapenzi. Chief, dunia itasimama hapa, wataniua.
Bwana.
Watanikaba waniue. Lakini wewe jua, wewe yani huku Mobeto, huku Vanessa.
Bwana.
Vanessa ampata mimba. Mobeto hajawahi kumuona ameshika mimba. Unasemaje hapo? Kwa maana wachezaji bana, bana tulikuwa na sisi bana bosi samani, sisi tuko hospitali.
Alafu nahisi ndo sababu Aziz Ki kubaki kusaini mkataba mpya.
Yep. Kwa sababu Aziz Ki alikuwa amebaki hapa, ana mtoto tayari raia hapa.
Ndio. Shapata uraia.
Kwa Aziz Ki hata akiamua kwenda wapi huko akirudi, wewe sijui anaweza kuwa kwenye Uwezi sasa kwenye management ya Yanga pale akawa kocha msaidizi.
Damu yake ipo. Sababu unajua kama ulivyosema kwenye podcast iliyopita, AZIZI KI timu kubwa zilikuwa zinamtaka.
Sidanganyagi, sidanganyi, mimi sidanganyagi. Umeona?
Lakini AZIZI KI hajaondoka
Hajaondoka mtoto. Sio utamsumbuaje mtoto mara wewe ndio wewe sio wewe mtoto aende akazaliwa Uarabuni kule, hamna kitu kama hicho. Hapa hapa mazingira hapa, kwa sababu GSM bado masikiza. Baba mimi nakuza kila kitu bure. Na dogo ashachukua mkataba pale. Pale nini ile duka lile la GSM lile la mtoto baby wear lile. Lile la watoto lile. Sasa mtoto akitoka makaratasi tu yani engineer kamletea mkaratasi ya bana utacheza dogo under 5.
See.
Vitu vingine vya mavazi nini hivyo. Yaani asisikia ukimwona mtoto, mimi si tulikuwepo pale, sio tupeana shift.
Bana,
Wa mtoto yani ukimtizama hivi, yani huyu hapa, huyu hapa.
nakumbuka.
Yaani mwenyewe lips kwanza.
Bana, kwa kujua habari za Yanga na kukubali sana ndugu yangu.
She, mtoto katoka lips, yani ana mtoto anatoka anavonyonya,
Lips kama za Stefani.
mtoto anavonyonya lips. AZIZI KI mtu.
Wewe bana.
Dogo ametoka tu anaenda, yani kazaliwa tu ndo mechi ile ya Vitalo. Dogo kakaa kwenye TV, yani haoni vizuri, anamwangalia babake apiga goli.
Mimi nakuamini
Mechi ya nani?
ndugu yangu, wewe uliniambia Chama amesaini kipindi kile. Watu wanabishana, ukaniambia Chama amesaini Yanga.
Mimi yani nakwambiaje kwenye udau wa Yanga, mimi naweza nikawa sionekani, lakini habari ninazokupa ni zenyewe kabisa. Sasa utajua wewe kama mtoto atamtambulisha lini.
Watu wanabisha, ukaniambia kaa nayo.
Watu wao Hamisa Mobeto sijui na Aziz, hapana hivyo vitu hapana, hiyo mifumo ya kibiashara, mifumo ipo imewekwa. Ndio nasemaje, hamna mtu Tanzania baada ya Mama Samia Suluhu Hassan anayefuata lazima aheshimiwe ni Engineer Hersi.
Kwa nini?
Sababu ni engineer, wewe unaona vitu anavyopanga. Anapanga huku anapanga huku mikakati yeye na mtoto huyu njoo za hapa.
Mikakati.
Yaani anakupangia hadi family, yani familia unazalisha nani, unaacha nani. Umeona?
Bana, mimi siwezi.
Kwa hiyo tusiwalaumu. Mechi ijayo Jumamosi inayokuja, maneno yangu sasa. Nakupa maneno yangu. Sishazalisha. Tumemaliza. Mambo ya kifamilia si yameisha. Wachezaji wamerudi sasa. Ambaye AZIZI KI bana wewe. Kwa zinapigwa goli 5 7. Umeona? Huyo msemaji mwenyewe hataongea tena. So msemaji alisema sijui mke wangu kazi yangu.
Yule wa Vitalo Buchuti.
Na tumemwambia bana, sikia hiyo mechi ukija, wamemshonea suti. Hiyo mechi lazima akae hapa yeye, anakaa hapa kwenye jukwaa hilo ambalo watu wote wanavaa suti, jukwaa la wadau. Tuangalia game. Pigwa goli 5 6 zaidi hapo, yani zaidi hapo tu, yani watu toe hata kwenye hayo mashindano.
Ai bana.
Umeona mambo.
Cut, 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 cut.
Unaona weekend hizi zimepigwa mechi za English Premier League, ligi kuu ya Uingereza.
Yeah. Ligi Uingereza, ligi pendwa.
Katika vitu ambavyo nilikuwa naangalia kwa uchungu sana wa hali ya juu, mechi ya Chelsea ishe.
Najua wewe shabiki wa Chelsea.
Sasa yani mimi ni shabiki wa blue kabisa, blue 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 iliyokolea, lakini mambo aliokuwa anafanya wadau.
Hivi Chelsea una shida gani?
Bwana jamaa bosi tajiri amesajili sana, lakini sioni alichofanya. Kasajili basi. Sisi tukiwa tunaelekea mechi zile za kama tunaenda Anfield, sisi tunaenda miji mingine ile mawapi huko. Basi zinakuwaga mbili she. Mabasi mawili ya wachezaji tunaondoka, lakini sasa timu
Nasikia pale parking ya Stamford Bridge magari kama 3000.
sio tu parking, airport yenyewe haitoshi tukiwa tunaenda kucheza UEFA na Champions League. Hamna kitu.
Msafara.
Lakini sasa sielewi, yani wamekuja wafuga rasta, yani watoto rasta tupu. Hakuna alichofanya. Ukicheki mpira ule Kovacic alikotoka, katoka nyuma, katikati kwenda mbele, anajikunja, anampita Caicedo, anampita mpaka Enzo.
Enzo.
Anaenda mbele anapiga shoot, watoto wanamwangalia tu.
Alafu sasa Enzo na Caicedo ilivyokuwa walisajiliwa kumreplace Kovacic.
Yaani kazi hamna.
Alafu leo hii Kovacic amewachukua, anafunga goli.
Alafu sasa kwa nini yule tajiri anamwachaje Jackson? Je, mimi sielewi Jackson anafanya nini na yule tajiri. Mpaka nimeanza kushuku mambo yanaendelea kati ya Todd Boehly na Nicolas Jackson.
Ashe, mambo gani tena?
Sasa yani inakuwaje?
Na
Unakuwa na striker wa ovyo kupindukia.
unajua Nicolas Jackson alikuwa na mkataba mpaka 2020, I mean 31. Lakini naona ameongezewa miaka miwili tena.
Ya sasa yani tena. Mtu tumempa game time msimu mzima uliopita na alikuwa anacheza.
Wana consider kumuongezea, sorry.
Kwa nini wamuongezee mkataba mchezaji hamna kitu? Wamemwacha Alvarez ametoka City, hatuna forward bwana. Tajiri ameshindwa kuchukua hela kweli kumpa Alvarez win wa saini. Sio kweli. Kwa sababu tumepiga ni mechi, angalia goli alilopiga Erling Braut Haaland.
Haaland.
Au sio? Yeye ni forward. Tunajua natural forward. Mechi 100 magoli 91, au sio? Hatuwezi kukataa, lakini umeona position alikuwa ameifanya, umeona Colwill alivyokosa kama defender yeye amekosa.
Colwill na Cucurella.
Cucurella hatuwezi kumlaumu. Colwill alivyokosa ule mpira isishe. Pasi inapigwa katikati, yani mpaka mtu anaanza kumiss Thiago Silva.
Zile tunaita school boy mistakes, yani
Kwa mimi kiukweli English Premier League juzi nilikuwa na matumaini makubwa sana na ile kikosi cha Chelsea. Ingawa pre-season tumegongwa mechi nyingi, lakini nilikuwa na hopes sana na ile timu chini ya Enzo Maresca, nilikuwa najua kwamba timu yetu Taupiga sana, lakini hamna kazi, hamna. Wenzetu kina Man U
Man United bana, Man United walishinda ingawa dakika za jioni.
ingawa ajitahidi.
Usajili mpya Joshua Zirkzee anafunga goli, lakini kitu ambacho Zirkzee hawamemsajili, sio hawajamkuza pale.
Hivi Zirkzee mtoto wapi yule? Au academy?
Kitu nilichokiona mashabiki wa Man U bana nchini Uganda kabla ya ligi kuanza ile Ijumaa, bana wale jamaa wamekusanyika mitaani. Kuna video watazamaji wetu wataiona. Bana jamaa wamekusanyika mitaani, wamefanya shughuli, unajua wamevaa jezi, mashabiki kama 150 wa Man United Uganda wamefanya shughuli kwa ajili ya.
Kazi hawana. Hawana kazi ya msingi.
Alafu sasa kwenye mechi bana yule Lisandro Martinez, Lisandro so anasemaga ndo beki katili pale Man U, the Butcher.
The Butcher wanamwita.
Sasa kuna challenge moja alimfanyia Adama Traore. Adama si unajua naye ni kibodi Alimtoa kwenye mstari akachukua mpira.
Mbavu.
Alafu baada ya mechi Sky Sports pale alivyohojiwa na wachambuzi akasema, yeah, I killed him in that ball. Yani alifanikiwa kuchukua mpira yani. Sasa unajua Adama amemjibuje? Adama amepost Insta akaandika, don't worry, we will meet again.
Kisasi, kiama kinakuja.
Tutakutana tena.
Kiama kinakuja.
Kaambia si uliniweza pale. Pia Mohamed Salah, King of Egypt,
Kwani kanyoa alipata msiba ni?
aliamua tu kubadili muonekano, unajua baada ya kukaa na muonekano mrefu.
Tushamzoea sana na zile nywele.
Sasa Mohamed Salah amekuwa mchezaji ambaye amefunga magoli mengi zaidi katika mechi ya ufunguzi, ile mechi ya ufunguzi ya ligi kuu ya Uingereza. Amefunga goli lake la 9, amemvuka Frank Lampard ambaye alikuwa anaongoza kwa magoli 8 katika mechi za ufunguzi, mechi ya kwanza ya ligi. Kwa hiyo Salah tangu amekuja Liverpool, ile mechi ya kwanza ya ligi, kila mechi ya kwanza ya msimu amekuwa anafunga goli. Magoli 9 sasa kwa Mohamed Salah miaka katika idadi hiyo ya magoli 9.
Sawa sawa.
Yeah. Cut.
Mwanangu.